Hello, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Hello, mambo zenu, karibuni sana kwenye kipindi chenu kizuri sana. Langu jina naitwa Reunia. Asante kwa sapoti zenu. Leo nataka tuongelee wale wanawake wanaopenda kupiga mizinga. Hii matokeo yapi unayapata mwanamke unapoendekeza kupiga mizinga? Yaani kuombaomba, yaani mtu unaomba unaomba mpaka inakuwa inaboa, mpaka too much. Yaani kiasi kwamba mtu akiona simu yako tu anaanza kuwaza, sijui leo ataniambia nini, sijui leo atataka nini, unaelewa? Kwa hiyo leo naomba niongelee hilo. Utakuta mtu yuko barabarani, mmekutana labda na kijana, mmekutana na mtu sehemu. Si kila mtu anayekuomba namba ana wazo la kukutongoza. Wengine tunawatengenezea mazingira sisi wenyewe wanawake watutongoze. Kwa sababu unakuta umekutana na mtu barabarani akakwambia naomba namba. Wewe ukifika nyumbani tu utasikia, nimepata danga jipya. Shoga, nina danga jipya. Hujatamkiwa hata kama nakupenda. Utasikia tu naomba vocha. Mwanaume atakupa vocha shilingi ngapi? 2000. Akikutumia 2000 umpigii, una bipu. Bipu atapiga. Vipi? Unajua kuna kitu nataka nikuambie. Lakini usinifikirie vibaya. Ndio tunavyoanza hivyo. Sikia, lakini usinifikirie vibaya, unajua. Unajua mimi sina wazazi. Unaua wazazi wako yani. Unaua tu kwa sababu tu kwenda tu kuombaomba, unaua mpaka wazazi. Sina wazazi. Unajua nimepanga chumba, nimeachishwa kazi na maisha magumu. Nilikuwa na mpenzi, baada ya kupata tu haya matatizo amenikimbia. Ndugu, yani wewe unakuwa kama vile mtu ambaye hata hujaambiwa chochote. Mwanaume, kweli eh? Wanaume wanavyojua kusisitiza. Pole sana. Kwa nini sasa imekuwa hivyo? Basi kesho tuonane. Mtoto wa kike bila kufikiria, kesho utaenda. Ukifika pale sasa utaanza, unaona na hii simu, yani hii simu yangu na yenyewe, yani kioo chake si kizuri kabisa. Baadaye unaweza kaa usinipate. Mwanaume atakuuliza, kwa nini sikupate? Inawezekana yani simu yenyewe inaweza ikazima tu. Si unajua ikai hata na chaji. Kama unataka simu mpya. Lakini wanaume wenye akili atatathmini maneno yako kwamba huyu mtu mimi nimemwona jana tu, jana. Ashanieleza matatizo yake kibao. Ashaniambia vitu vingi kibao kibao mpaka nashinda kuvifikiria. Hivi huyu mtu nikimpa nafasi ya kukaa naye mwezi, miezi miwili itakuwaje? Basi hapo utakapoondoka utasikia, baby, unaweza kanipa 30 ya kusuka. Unajua anaweza akakupa, lakini pengine yule mtu alikuwa na nia nzuri na wewe, lakini kwa sababu wewe umemtengenezea mazingira ya kumuona kama yeye ni danga, ya kumuona kama yeye ATM kadi, ya kumuona kama yeye sio nisemeje, unamuona kama ni mtu ambaye ndo akumaliza shida zako zote, na si mwanaume wa kusema huyu unaweza ukatengeneza naye maisha, na hata kuchukulia hivyo. Mwisho wa siku mwanamke utakuwa hauna haya sasa. We ni kuomba tu. Naomba leo 5000, kesho naomba 10,000. Na sio naomba vizuri. Halo, nataka kwenda kusuka 50,000. Unajua anazo au hana? Au wewe tu umeamka asubuhi umekaa tu umefikiria mfuko wa mwenzio. Ndio shida ya kuishi mjini kwa kutegemea mifuko ya watu. Na mwanamke asiyejiamini ndio utaishi kwa kutegemea mifuko ya watu. Ongea na mtu umekutana naye, mwambie huko hamna kazi, hata kazi tu mimi hata kufagia niko tayari. Unajua unapokutana na boyfriend, mwambie akupe kazi, yani akupe mazingira ya kazi kwa sababu atakusaidia. Kwanza hata akikuacha kuna sehemu amekusogeza, lakini sio unampiga tu mizinga, unapiga mizinga, unapiga mizinga. Akupe basi kwa upendo wake. Lakini ukimwambia mtu, baby mimi nataka unipe kazi, tufanye kazi, tukishafanya kazi anakufikiria. Mimi naamini ukifanya kazi na mtu ambaye umeshaingia naye kwenye mahusiano, kuna hatua fulani hivi unapiga. Kwa sababu kwanza nje ya kazi atakuchukulia ni mtu wake wa karibu, atakupa nafasi, unajua. Yaani atakapokuwa anafanya kazi na wewe tofauti na atakapokuwa anafanya kazi na mtu ambaye hana mahusiano naye, atakuwa anafanya kazi na wewe kihuruma. Lakini vile vile kama ofisini kwake, kama yeye anashinda kukupa kazi, kwa nini usimuombe tu mtaji? Kwamba baby, mimi nipe 50,000 nikafanye mtaji hata kuuza mboga, hata niuze nyanya, niuze vitunguu, ila nisikutegemee. Mwanaume anakufikiria mara mbili mbili. Amekubali kuuza nyanya. He, mrembo huyu. Amekubali kuuza vitunguu. Wewe hujui kumchota mtu akili? Kuliko ile naomba kusuka, naomba kununulia chips, leo nipeleke nikale baga, kesho. Wewe ni mwanamke wa aina gani mama? Wewe ni mwanamke au mdoli wa kusukumwa?
Maana mwanamke anatakiwa ajiongeze, ajue kula na mtu vizuri. Mtu asishtuke anapotoa hela zake. Lakini wewe unapiga mizinga, unapiga mizinga kiasi kwamba mpaka mtu anakuwa anasahau kwamba hapa niko na mwanamke au niko na nani? Fikiria kwanza. Huyu mtu leo nitakuwa naye, kesho sipo naye. Umepata mwanaume mwenye hela, usifikirie tu kukupa hela. Fikiria anakutengeneza nini, anakutengenezea nini kwenye maisha. Je, anapokupa 50,000 leo, 50 kesho, 50 kesho kutwa, unafanya nini? Unatengeneza nini? Au unafurahia tu, unapewa 50, unaenda kusuka inaisha. Ndo wale mnapata wanaume wenye hela, mnachuna, mnachuna, mnachuna. Kazi kubadilisha ma weaving. Weaving mtu anaenda kununua weaving mpaka la 400,000, kuvaa tu sijui nguo za 500,000. Ukiachwa unaanza kulia, we zile hela, zile hela. Una akili? Kwa sababu ulikuwa unaishi na mtu pasipo akili. Ishi na mtu, mtengenezee mazingira ya kukuona wewe ni mke. Yaani hata kama atakuacha unasema ameniacha lakini kuna sehemu amenifikisha. Unaachwa leo unaanza kujuta, unachuna lakini huna unachoendelea. Na mara zote wanawake wale wanaochuna sana wanaume hawana maendeleo yoyote zaidi ya kuvaa, kujichubua, kupaka wanja wa lulu, ndio maendeleo yao hayo. Hawana, yani hawana maendeleo. Lakini wale wanawake ambao wanataka maendeleo, utakuta wanajua kujipanga. Hawawe hivyo. Wanakuwa na roho ya huruma, wanajua kwanza huyu mtu wapi ambako ninatakiwa nimshike ashikike. Lakini nyinyi wakaka sasa. Nyinyi wakaka. Nyinyi sasa ndo nanyi mmezidi. Mkikutana na mdada, kwa sababu mara zote mimi nishai kusema, narudi tena kusema, wakaka mnapoenda kutongoza, hebu angalieni kwanza. Maana msije tu mkasema tunapenda msichana wanapenda hela, wasichana wanapenda hela. Mnatongoza wasichana wa aina gani? Wewe kipato chako cha 100,000, unaelewa? Kipato chako tu cha 100,000, unaenda kutongoza msichana, kichwani kwake kuna nywele za 200,000. Alafu unalia, alinisaliti, alinisaliti. Usisalitiwe. Wakati wewe mwenyewe umeingia kwenye choo ambacho si chako, umeenda kwenye choo cha kike baada ya kwenda kwenye choo cha kiume. Unapoenda kumtongoza msichana, angalia kwanza, huyu msichana naenda kumtongoza, eh? Je, kweli huyu ninaweza nikamudu, eh? Nitamudu kweli gharama zake? Au huyu msichana naenda kutongoza, naenda kujitafutia bomu la machozi. Maana unaenda kutongoza msichana baada ya kupeana raha, unaenda kutafuta bomu la machozi. Sasa nyinyi wanaume na nyinyi saa nyingine mnakosea. Kwa sababu mnakuta kwamba mimi nilimpenda mtu, nilimpenda mtu, nilimpenda mtu, nikamfanyia kila kitu akaniacha. Hukumfanyia kila kitu. Kwa sababu kuna mtu anauza miogo, yuko barabarani huko, wewe labda unafanya kazi kiwandani unapata 5,000, yeye anauza miogo anapata 2,000. Huyu mtu anayepata 2,000 kwa siku, siku kimpa 20,000 anaona ni nyingi. Lakini kuna mtu hajui kwamba 20,000 ni hela. Wanawake, kuna mwanamke ukimpa 20,000 mwenzio anajua ni vocha hiyo umempa. Hajui kama ni hela eti umempa hela ya matumizi. Anajua ni vocha. Kwa hiyo saa zingine nyinyi pia mnayataka haya mabomu ya machozi. Saa zingine nyinyi wanaume mnataka kusalitiwa kwa sababu mnaenda kudandia ndege zisizokuwa zenu kwa tamaa. Kweli kila mtu anataka vitu vizuri, lakini vizuri vingi vinagharamiwa, vizuri vingi vya gharama. Tafuta mtu ambaye anaendana na wewe, mpande ngazi kwa ngazi. Na kama unamtamani mtu mwambie tu, bwana, mimi uwezo wangu wa kukupa ni 50,000, usiku huu tukitoka hapa tukamalizane tu iishe, ili usinitoe nini machozi. Lakini wakaka mnapenda kujishaua nyinyi. Mkaka unaenda kodi mpaka gari. Na sisi tukishaona mmekodi na gari, unakuja na gari, unafikiria ni nini kinachofuata? Na boyfriend ana gari, kumbe nguo umeazima, gari lenyewe umekodi. Yaani wewe uchofanya hapo ni kuweka mafuta tu ya shilingi 10,000 na kwenda kununulia mimi pizza ya shilingi 15,000. Lakini mimi nitakuona wewe una hela. Mwisho wa siku sasa, mwisho wa picha, nikija kugundua huna, nitakusaliti. Nitakuchukia, nitakuona muongo, nitakuona yani kwamba huyu yani kumbe wewe ulifanya vile vyote kuniridhisha. Sasa kwa nini uishi maisha ya maigizo mkaka, eh? Kwa nini uishi maisha ya maigizo kwa sababu tu eti unaenda kumfurahisha mwanamke? Nenda kwenye type zako. Tafuta mwanamke unayeona huyu mimi kweli huyu namuweza, nitamudu hata kama napita, lakini sitatoa machozi. Sitaumia, hata nifanye kunipa mawazo. Unaelewa? Kuliko kwenda kumuingilia mtu ambaye kuna kila mwanamke ana type zake. Sisi wanawake tuna type zetu. Sasa tukishaona wewe umetukodishia gari, tunaona ndo type yangu, kumbe sio type yangu. Sasa mwisho wa siku tunaanza tunaumizana, tunalizana, tunapata usaliti. Na kweli wanawake tunapenda hela, lakini inategemea wewe mwanaume unakujaje Kwetu. Umenikuta mimi, yaani mtu ukimwangalia tu unamjua huyu gharama yake ni ipi. Yaani kwa kumtazama tu, nywele zake zinaongea, nguo zake zinaongea, uso wake wenyewe unaongea, unaenda kujitumbukiza kwenye shimo la moto. Alafu kuna wanaume sasa wakishapataga watoto wazuri huku mjini, wanasahau kama walizaliwa na mama zao. Yaani wanasahau kabisa. Mama yuko kijijini, mamako toka tu akulee wewe mpaka umeenda kupata kazi, bado anatumia simu ya mdoli. Simu za mdoli ni zile za Nokia ya zamani zinaliaga hivyo. Lakini mtoto kike huko mjini anakwambia nataka simu ya milioni, unanunua. Hebu kumbukeni na nyumbani kwenu nyiwe kaka eti. Kumbukeni na mama zenu kwamba na wenyewe kwamba huko kijijini wanapata shida. Unapomnunulia huyu msichana pizza, mabaga, sijui nguo, sijui nini, alafu kesho anakuacha. Lakini mama hawezi kukuacha. Saa zingine mpe na mama yako basi, eh? Mama hawezi kukuacha. Hata ukimpa 20,000 siku moja, mpe mwanamke 50,000. Mpe mama yako 10,000. Alafu mpigie simu, umeiona hela? Utasikia nimeiona asante. Lakini mama ukimwambia umeiona hela? Nimeiona mwanangu, asante, Mungu akuzidishie. Yaani upate vingi baba, asante. Baraka ziko kwa mama. Kwa mwanamke hamnaga baraka, labda uliomuoa tu. Umemweka ndani ndio huyo akisema haya asante mume wangu. Lakini sisi hawa wengine ukusema tu umekutana nao barabarani. Kwa hiyo wanaume, kuweni makini mnapochagua hao wachumba. Kila mtu aende kwenye type yake, usilazimishe maji kupanda mlima. Asanteni kwa kunisikiliza. Hello, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.